Nguvu, mtetezi wa wanyonge, mpenda haki. Oh, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia, superwoman. Wete wenyewe waje wayaone maendeleo anayoyafanya. Wete wenyewe waje wayaone, wajue kwa nini tunampenda sana. Huduma za afya bure kwa
Tulikuwa tuna kikao cha baraza la UWT mkoa, ambapo katika baraza hilo tulikuwa tunapokea taarifa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia wabunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza. Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutuongoza, lakini kwa jinsi ambavyo anaendelea kutekeleza miradi ya iliyoko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kikubwa anatuongoza vyema hadi kufikia mahala ambapo tumefika. Leo katika taarifa yangu nimeweza kuwasilisha taarifa ambayo ndani yake kuna miradi niliyoitekeleza yenye thamani ya shilingi milioni 65 kama ifuatavyo. Miradi miwili ni ya ukamilishaji wa majengo. Jengo la kwanza lipo katika wilaya ya Sengerema ambapo ni mradi wa choo ambacho kitatumika kwa ajili ya biashara. Choo hicho kimegharimu jumla ya shilingi milioni 14,900,000, na ilikuwa ni umaliziaji, maana nilichukua choo hicho kikiwa katika usawa wa kuwezekwa. Kwa hiyo ile finishing nimefanya mimi mwenyewe. Lakini pia leo hii nimewasilisha taarifa inayohusiana na umaliziaji wa jengo la katibu wa UWT wilaya ya Magu. Jengo limegharimu jumla ya shilingi milioni 43,200,000. Lakini kwa mchanganuo huo wa milioni 65 pia katika kutekeleza miradi hii nimeweza pia kuwasilisha taarifa ambayo nilifanya ziara kutembelea makundi mbalimbali yakiwemo makundi maalum yasiyokuwa na uwezo, hususani kundi la walemavu, kundi la ualbino. Katika walemavu niliweza kugawa wheelchair zenye thamani ya shilingi milioni 9 ambazo nilizigawa katika wilaya mbili. Lakini pia niliweza kutembelea walemavu wenye ualbino nikagawa magodoro pamoja na mashuka. Lakini pia nimeendelea kuzunguka kutoa misaada na kuendesha machangizo mbalimbali yanayohusu jamii zetu hususan katika maeneo ya dini na kadhalika. Lakini pia niendelee kualika wadau wengine waendelee kujitokeza kusaidia hizi jamii ambazo zinatuzunguka zenye uhitaji maalum kwa ajili ya kuwafanya nao wajisikie kama wako sawa na sisi wenyewe.